Upande wa siasa ni kwamba chama cha Jubilee kitaandaa mkutano wa wajumbe wake mwishoni mwa mwezi huu ambapo wanatarajiwa kuidhinisha mabadiliko kadhaa.
Kamati kuu ya kitaifa ya chama cha Jubilee ikishirikisha maafisa wa afisi kuu na viongozi wa chama hicho bungeni walikutana leo kuweka mikakati ya mkutano huo.
Wajumbe wake mwishoni mwa mwezi huu kujadili mikakati ya kujiimarisha kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
We really wanted to have the elections in 2020. We were ready, we were prepared. Indeed, we were only delayed by the requirements that were made to us by the Register of Political Parties. This being a very litigious country, if we did it without adhering to the requirements of the Register of Political Parties, then those elections would be declared null and void.
Na hata ingawa chama hicho kinadai hakijaandaa ajenda za mkutano huo, Katibu Mkuu Raphael Tuju amepuuzilia mbali migawanyiko chamani na kueleza imani kwamba bado atakuwa afisini wakati chama hicho kitakaposhiriki kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka ujao kuwania nyadhifa mbalimbali.
I would be extremely worried if I didn't have critics. I would be extremely worried if we went into the office upstairs and we didn't have robust debates. That is what democracy is all about. And I can tell you that as we were in the offices upstairs, we did not agree on every subject which was put on the table for discussion and for debate. That is in the Constitution. That is actually in the Constitution. I think it should just concern you as much as it could concern us, as it should concern And I'm sure it concerns you.
And I'm sure it concerns all the delegates.
Tuju alifichua kwamba mazungumzo yanaendelea kutafuta mustakabali wa muungano kati ya vyama vya Jubilee na ODM kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Our discussions with the ODM are ongoing. There are discussions which have been done at our level, and there are discussions which are done at the level of the two party leaders. It is beyond my pay grade to divulge to you anything which has come up at the level of the two party leaders.
John Jacob Kuria, Darubini.